Makaribisho haya mlionionyesha leo, haya ya leo hapa Hai.
Masare ni majani yenye maana kubwa kwa kabila la Wachaga, yakiashiria kuomba msamaha baada ya kugundua kuwa umekengeuka. Kwenye uwanja wa Half London Boma Ng'ombe, wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, Dr. John Pombe Magufuli anasema CCM haina ubaguzi wa kupeleka maendeleo na kwamba ilani ya chama hicho ndiyo inayotoa maelekezo.
Katika ilani ninayoinadi ya Chama cha Mapinduzi ambayo kwa mwaka huu ina kurasa 303 inanifundisha kwamba ninapopewa madaraka kupitia chama changu cha Mapinduzi ninatakiwa niwatumikie Watanzania wote.
Amen.
Hicho ndicho nilichofanya.
Ni kweli baba, tumeona.
Hicho ndicho nilichofanya.
Tumeona baba.
Nilipoingia madarakani tulipanga katika ilani ya uchaguzi kutoa elimu bure kwa Watanzania wote. Tumetoa elimu bure, hata watoto wa hapa Hai waliendelea kusoma bure bila kulipa ada ya shule.
Kuhusu kutoa tozo zinazokwenda kinyume na maelekezo, Dr. John Pombe Magufuli anaweka bayana.
Hutakiwi mtu kumtoza kodi au ada au tozo yoyote akiwa na mzigo wa ndizi, viazi, mahindi, mchele usiozidi tani 1. Maana yake wanahai mnatakiwa ukitoka na ndizi zako kule juu unaleta kwenye soko hapo, hutakiwi kutozwa hata senti 5. Ili mradi uwe na kitambulisho tu cha shilingi 20,000 kwa mwaka mzima.
Kwa upande wake, katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole anasema Dr. John Pombe Magufuli amegeuka kuwa nuru ya bara la Afrika kutokana na aina ya uongozi wake.
Tangu ameingia madarakani ndugu yetu Magufuli, kazi ambazo amezifanya zimeipaisha Tanzania kwenye ramani ya dunia. Heshima ya Tanzania imeongezeka maradufu kwenye sura ya ulimwengu wetu. Wengine wameanza kukumbuka zama za Mwalimu, ndio kipindiko tulikuwa tuna shine balaa. Kipindi hiki Rais Magufuli amerejesha heshima ya Tanzania, Afrika na kwenye uso wa dunia.
Baadhi ya makada wa CCM wanaona Dr. John Pombe Magufuli ndio chaguo sahihi kwa Watanzania.
Tunajua wewe uendi kujifunza urais. Umekwisha kuwa rais kwa miaka 5. Watanzania wamekuelewa. Na sisi watu wa Kilimanjaro tumekuelewa.
Na Mheshimiwa Rais wameniambia leo kazi kubwa nitakayoifanya hapa ni kukupongeza kwa kazi nzuri, lakini kukuhakikishia kwamba tarehe 28 wanaenda kukupa kura kwa 100%.
Dr. John Pombe Magufuli na ujumbe wake tayari wameingia jijini Arusha na Ijumaa hii atawahutubia wananchi wa jiji hilo na viunga vyake kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid kuomba ridhaa ya kuwa rais kwa kipindi kingine cha miaka 5. Kutoka Hai mkoani Kilimanjaro, Abdallah Tilata wa Star TV.